Dash kamera zimekuwa zikimsaidia binadamu kugundua vitu mbalimbali na pia kunasa vitu ambavyo sio rahisi kuonekana kwa macho. Kwa maana matukio mengine hutokea ndani ya sekunde chache na matukio mengine hutokea pindi watu wameshajilaza. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha ambayo yalinaswa na kamera ambazo zilizotegwa kwenye kengele za mlangoni. Uko na mimi Kelvin Said na hii ni Wild Zone Media. Kamera hii ilimnasa binti mmoja ambaye ilionekana anaenda mlangoni, akaifuata kamera ambayo ilikuwa imetegwa kwenye kengele za mlangoni. Mara ghafla akaanza kufanya vitu vya ajabu. Tukio hili lilitokea huko Malaysia na wahusika wa nyumba hiyo walisema kwamba binti huyo hawamfahamu. Je, binti huyo ni nani? Na kama ingekuwa ni wewe, sijui ungefanyaje? Kamera hii iliyotegwa kwenye kengele za mlangoni ilimnasa binti mmoja ambaye ilionekana kuna kitu kinamkimbiza. Mara ghafla akaanza kugonga kengele kwa haraka sana ili wamfungulie ajiokoe. Mara ghafla ikaonekana kuna mtu anakuja akamteka binti huyo.
Stop, please, no. No, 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 please. Stop.
Inasemekana kwamba binti huyu alitekwa na kijana mmoja anajulikana kwa jina la Victor Koche. Kuna watu wengi walikomenti kuhusu video hii, wengine wakasema kwamba kijana huyu ameshateka wanawake wengi sana na hawajui ni wapi anawapeleka. Kamera hii ilifanikiwa kumnasa binti mmoja ambaye alikuwa anataka kuingia kwenye chumba kimoja cha nje. Mara ghafla binti yule akaganda pale pale. Cha ajabu ikaanza kusikika sauti ikiomba msaada. Binti huyo anasema kwamba siku hiyo alikuwa peke yake nyumbani kwake. Mara ghafla akaanza kusikia sauti hiyo, na sauti hiyo haikujulikana inatokea wapi, na ndipo akawapigia mapolisi waje kukagua labda kuna mtu kajificha.
I looked around, I didn't see anybody out on the road or any cars or anything. So I went back to my Ring video to make sure I wasn't just creatively hearing something.
I can hear somebody saying something, but I can't.
So, well, I posted it on the
Mapolisi wale walikagua kila sehemu, lakini hawakufanikiwa kuona chochote. Mpaka leo hii haijajulikana sauti ile ilitokea wapi na kwa nini ilikuwa inaomba msaada. Kamera hii ilikuwa imetegwa kwenye kengele za mlangoni ilifanikiwa kunasa kivuli cha mtu ambaye alikuwa anapita pembeni kidogo mwa mlango huo. Mara ghafla mtu yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha, na cha ajabu miguu kama mtu anatembea ilikuwa inasikika. Mtazama mwenyewe. Watu wengi walipotazama video hii walisema kwamba huenda ni jini kweli, iweje apotee namna ile? Kweli dunia ina mambo ya kutisha. Dunia simama. Kamera hii ilifanikiwa kumnasa kijana mmoja ambaye ilionekana anakuja taratibu, ananyemelea katika mlango huo, na hatujui alikuwa ana maana gani ama alikuwa ana nia gani kufanya vile. Je, kama ingekuwa ni wewe mtu anakuja mlangoni kwako anafanya hivyo, sijui ungefanyaje?
Kijana huyu alikuja huku akiwa amevaa maski. Alipofika mlangoni, alisikia kitu na ndipo akarudi haraka na akatokomea zake huku kusikojulikana. Hatujui alikuja kwa nia gani. Je, kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Tupia komenti yako hapo chini. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kama ni mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi usisahau ku-subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.